Saa 1 asubuhi, safari ya kumpeleka Mzee Kibaki nyumbani kuona familia yake ilitarajiwa kuanza, lakini haikuwa kama ilivyopangwa. Mzee Kibaki akikaidi amri, hofu ya kwenda kuona familia yake.
Wow, kwa Chira. Aya, ndikozi kwa Chira. No.
Miaka 42 hajawahi kufika nyumbani alikozaliwa, na baada ya rai kutoka kila mahali,
Huendi kuachwa huko, ukiachwa unipigie simu.
Nani anamwacha?
Huwezi kuachwa, tuko na hapa na Lulu na mimi niko hapa.
Vile wanakutoa hapa hivi tena wanakurudisha.
Hakuna mtu anakupe.
Mzee Weru akaitikia mwito, ila sasa shingo upande.
All the best.
Naenda kufanya nini huko Nyeri? Wanaenda kuikwenda kunichinja huko.
Safari ya Nairobi hadi Nyeri ikionekana kuwa ndefu kwa Mzee Kibaki.
For hallelujah.
Asiamini alichokuwa kikiona machoni, mabadiliko ambayo hakuyaona miaka 42 iliyopita.
Mia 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 moja.
Mara 50. 50.
Nasema ni 100 100.
Na kadri tunapoendelea na safari, Mzee Weru anazidi kuingia na uoga, huenda tukamwacha huko.
Huko sasa tunaenda wapi?
Mzee Weru ni mfano wa wengi waliokuwa gerezani kwa miaka mingi. Asilolijua ni kwamba haendi eneo alilozaliwa, na badala yake dadake na mwanawe waliamua kumtafutia eneo katika kijiji cha Gatuanyaga, Kieni Magharibi, kwani eneo alikozaliwa hakuna anayemtaka kutokana na maovu aliyoyatenda miaka ya 70.
Hapa ndio maskani yangu.
Hapa ndio maskani hapa.
Na anapowasili kwenye boma ambalo yeye halifahamu, anasita kutoka, nduguze wakimsubiri kwa hamu. Na anapokata kauli anakutana na familia. Familia ambayo kwa dadake huyu alimwacha akiwa darasa la kwanza, hivyo basi hakuna anayemfahamu mwenzake vyema.
Wakati huu
Na huwezi kumkumbatia, umemwona mwisho lini?
Kila mmoja kutoka kijiji hiki akialikwa kumshuhudia mzee aliyetumia miaka yake yote kwenye kuta za Kamiti na hii leo yu huru, tayari kutangamana na wanakijiji, kutoka kwa chifu hadi mjukuu, wakutanishwa na Mzee Kibaki. Msemo damu ni nzito kuliko maji uliweza kuwafikiwa na familia hii na kuwapelekea wao kusahau yote yaliyofanywa na Mzee Weru na kuyatia kwenye kaburi la sahau.
Na wale wengine hawana kubali yeye, hana furahi, lakini mimi namkubali akuje kwa sababu ni my brother. All the rest are arrest.
Tunajaribu kukaa hata na familia zile alikosea, lakini kwa upande wa Weru hatujaweza kufanya hivyo kwa sababu the immediate family, baba na mama wa ule kijana ambaye aliyeuawa hayuko hai, hawako uhai.
Nimepeana kwa my uncle. Juu niliona kwa familia yetu watu hawataki kumpatia shamba. Na sio kumpatia, hakuna shamba huko. Kashamba ni kadogo. Hata akienda huko hawezi akapata pahali.
Mzee Kibaki asijue kilichokuwa kikimsubiri, na hapa akaamrishwa kutembea hadi eneo lililokuwa karibu na zizi la ng'ombe.
Weru Bwana amepata mahali ambapo Mwokozi atajengewa Bwana.
Mzee akakabidhiwa ardhi hii kufungua kurasa mpya ya maisha yake, na sasa kibarua kwake ni kusahau yaliyopita na kuganga yajayo.
Vyote kwa sababu nimeona watu wazima na wazazi wazima na wanapenda kupokea mgeni vizuri.
Na kwa vile hakuna chochote katika ardhi hii, Mzee Weru Kibaki analazimika kurudi tena jijini Nairobi katika makao haya yanayomhifadhi ili naye pia ajipange upya kuanza tena maisha yake upya.
Ng'ombe iria njũru ni cia kienyeji.
Koguo teno hatire kuhure.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.